Yusufu huwa hasaminiki kwao, lakini akifika kwa Farao wanamsamini. Musa, kama Mungu anakuaga na sisi tunataka muone. Musa akasema sio shida, mujiandae kesho twende tuone Mungu. Na wakaamka asubuhi kabisa, wote wako na mihemuko, tumuone, tumuone. Mungu ni wote wote wenye mwili. Si ndio vile mnasemaga sote ni watumishi kweli, sote tuna upako kweli kabisa. Kuna mtu ana neema, akikiri neno juu yako linakunasa. Kuna mtu akikuwekea mikono magonjwa yako inatoka. Kuna mtu ukimbariki 10,000 yako ni mbingu ndio amezipatia, na mbingu lazima itairudisha kwako. Kuna mtu ukimvika unavika mbingu. Kuna mtu ukimlisha unalisha mbingu. Hata Biblia ikasema vile mlivyowatendea wale wadogo, sio wale mliowatendea, ni mimi Mungu mzima. Ambia jirani, kwa nini haukusapoti watu wanaobeba kusudi la Mungu? Wanafika pale milimani, Musa anasema haya, jiandaeni, mko tayari? Tuko, tuko, tuko. Maandiko yanasema wakasikia upepo wa kisulisuli. Wakamuuliza Musa, kuna nini? Anasema hii ni taarifa tu imefika kama kuna watu wanamhitaji. Yaani protocol wake ndio amempelekea pale. Ye mwenyewe hajakuja. Miniti kidogo wakasikia mtetemeko sio wa kawaida. Wakamwambia Musa, jambo gani? Anasema hapa nafikiri wanaanza weka mafuta kwenye gari lake na wanapiga pasi, anajiandaa. Miamba ilipoanza pasuka, mawe kutoka milimani kudondoka chini kwa kasi. Wanauliza Musa kitu gani? Anasema bado sana, hajanyanyuka hata. Wakamwambia Musa, kama ndo hivi, baki naye peke yako, abaki Mungu wako, sisi hatutaki kumsikia. Mwambie tumemshukuru sana, yeye ni baba wa milele, mfalme wa wafalme, Mungu wa ajabu, tunampenda sana, lakini asije. Tukitoka hapa tunaichika, tutakuja nyuma yako, tunakusapoti. Tumeelewa kumbi kubeba kusudi la Mungu sio kawaida. Na waliposhuka mitaani walitembea na kauli, tumsapoti huyu jamaa, huyu jamaa sio mwenzetu kabisa, maana anavyovivumilia hatuwezi kuvivumilia sisi. Wanavyovivumilia watumishi wa Mungu hatuwezi kuvumilia sisi. Wanavyovivumilia baba na mama pale huwezi kuvivumilia wewe. Ndio maana wakati mwingine kuwateta haikusaidie, kuwaongea vibaya haikusaidie, lakini kuja nyuma yao kuachia moyo inasaidia zaidi. Sijui kama mtu ananielewa hapa. Hebu ambia Mungu tusamee kabisa. Kwa nini kila mara Mungu akitupatia watu tunaona madhaifu yao kuliko kuona nguvu zao? Hayuko binadamu asiyekuwa na upungufu. Unaponyosha kidole kimoja kwa jirani yako, vinne vinakuelekea wewe. Mungu alipokuumba alikupatia mkono wa kulia na wa kushoto. Mmoja una nguvu, mwingine ni mdhaifu. Na vile vyote Mungu akapandikiza kwako. Alitaka kuambia kwamba una nguvu zako, lakini pia una madhaifu yako. Ukitafuta madhaifu ya mtu utaipata. Ukisema sasa nataka ni search mapungufu ya Byenda, utaipata. Nikisema leo nianze search mapungufu yako, nitaipata. Lakini swali linakuja, mapungufu yako inanisaidia nini? Kama sio tu kuniumbia picha ya kukukwazikia, ya kukuchoka, ya kukuchukia. Ambia jirani, acha kuona mapungufu yangu, ona pia nguvu zangu. Makofi kama kuna mtu ananielewa. Makofi kama kuna mtu ananielewa. Tungejua hii jambo, kuna wengine tusingelitika kuwaacha kwa ajili ya mapungufu yao. Na bora ukiona mapungufu ya mtu, muombee, mjali, kimbizana na mapungufu yake, lakini usimkimbize yeye. Ambia jirani, kimbiza mapungufu yangu, usinikimbize mimi.
Asiyefaa leo atafaa kesho. Thank you Holy Spirit. Yesu anamuona Petro. Petro ana mapungufu, maana Petro atamkana Yesu mara tatu. Lakini siku Petro alianza zama kwa ufunuo wa Yesu, alishaona kwenye future huku mbele Petro atakuja kunikana. Na watu wanamwambia simuache tu azame. Yesu akasema pamoja na kwamba Petro atanikana mara tatu, lakini wacha tu ninyoshe mkono yangu kumuokoa, kwa sababu sione kule kunikana mara tatu, lakini pia namuona siku ya Pentekoste anahubiri na watu 3,000 wanaokoka. Manake kunikana moja atainilipa nafsi 1,000. Kwa hiyo akinikana hata mara tano ni nafsi 5,000. Sitaona mapungufu yake tu, lakini pia nitaona nguvu zake. Mungu akutie moyo, usione mapungufu ya kwaya lako, ona pia nguvu ya kwaya yako. Usione mapungufu ya mito ya baraka, ona pia neema iliyoko madhabahuni. Hii madhabahu ina neema. Sisi tunazo ushuhuda. Kama mimi wanachukua muda nasema Baba nakuja kukaa tena mimi mwanao, ni kwa sababu nimeona Mungu mzima kwa miguu ya mzee. Ukipita kule Kongo kote na msema, wananiulizaga sasa umetoka wapi? Kwa baba yangu. Aji nimeambia mke wangu siku naona nakuzingua na watu wote siwaelewe, mpigie tu mtu mmoja. Akinionya narudi, ni mzee Mwakibolo. Na hilo tu ndio mke wangu anajua mpaka sasa. Ukiona na kushindwa, ita mtu huyu, kwa sababu wao kubali hiyo neema, acha sisi tuifaidi. Kama wao itaki, acha sisi tuifaidi. Mungelijua neema iliyoko, msingetawanyika kanisani. Mnakimbia wapi viti mnaacha wazi? Wakati sisi wengine tunatoka nchi za mbali, tunakimbia kunasa neema. Toka ameniambia hakuna aliyeambatana nami, alafu Mungu asikae kimya kwa maisha yake. Sisi lile neno limedhihirika wazi kwenye maisha yetu. Sasa ni madaktari wa teolojia, ni vitu ambavyo kwa akili ya binadamu haviwezekani, lakini kwa neema iliyoko hapa tunaviishi. Mungu akusaidie utambue hili jambo. Na ninakuonea huruma sana uje utoke kwa hii dunia na ukushota hata neema. Unaweza shangaa sisi wa mbali ndo tunakuja rizi neema na mafuta iliyo ndani ya mzee, na nyinyi mlikaa naye hapa baraza lote. Ni maneno machungu haya naongea. Mnakaa hapa tu kuongeongea vina maana. Sisi tunaona neema. Sitokagi hapa kabla sijapika magoti aniwekee mikono, siondoke. Na hii nimejiwekea utaratibu, nikikaa sana mainchi mengi, nikisikia ndani mwangu kunapungukiwa nguvu, nitakuja hapa napiga magoti, naambia mzee, tema tena mate ya baraka juu yangu, nasikia kuna vitu vinapungua, Mungu anipeleke tena next level. Na nyinyi mko hapa tu mnazubaa, mnazubaa, baba haeleweki, baba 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 anasafiri. Nafasi ambako neema iko, chota kwanza, mengine achana. Hakuna mtu asiyekuwa na mapungufu. Ukikaa hapa kudiscuss vitu, kuongelea, kuchunguza kila jambo, utakimbia kama wengine walivyokimbia. Lakini kadri mnavyokimbia, sisi tunaongezeka na tunachota neema. Tunachota neema. Sisi hapa tunachota neema. Sisi hapa tunachota neema. Enda Kongo ulize Byenda wa kipindi kile natoka amefika mito ya baraka. Duma yangu imeenda viwango vingine. Mainchi ambayo ilikuwa hainijui inanijua sasa. Na wengine wanafikiri kuna uchawi nimegusa. Mimi nimewambia nimekutana na watu wa neema. Thank you Holy Spirit. Maandiko yanasema baada ya Samueli kupakwa mafuta Sauli, alimwambia ukishuka hapa utakutana na watu wananena lugha, Utaingia, utaambatana nao na wewe utaanza kutabiri. Alitaka mwambia hautotabiri kwa sababu una kipaji cha unabii, lakini utatabiri maana umekutana na watu wenye neema. Ukikutana na wazee wenye neema, lazima visivyokuwa kwako vinaingia kwako. Kuna watu watakushangaa toka leo katika jina la Yesu, maana utaanza badili mfumo kwa kuona watu wanaobeba kusudi la Mungu. Nikuambie hivi, nasikia kuongea hii kwa hasira na kwa machozi kabisa. Mungu anapomuita mtu wake kumbebesha kusudi, hampi vyote. Kuna vitu Mungu anamnyima. Anamwambia hivi vitu nitaviweka kwa watakao kuamini, nitaviweka kwenye uzao wako wa kiroho, nitaviweka kwa waumini wako na washirika wako. Mtu anaweza kuwa na mwito, lakini Mungu anamnyima hela, anaziweka kwa mikono yako. Mtu anaweza kuwa na wito, Mungu anamnyima elimu, anaweka kwenye kichwa chako. Mtu anaweza kuwa na wito, Mungu anamnyima utayari, speed, bidii, mbio, anaiweka kwako. Sasa kila mtu passion alionayo Mungu amempa ili tuje nyuma ya maono Mito ya Baraka. Kila mtu achangie kwa uwezo wake. Anaye uwezo wa kuomba aombe kwa ajili ya kanisa. Anaye uwezo wa kutunga wimbo atunge kwa ajili ya kwaya. Ana uwezo wa kusapoti asapoti. Kila mtu kwa namna yake afanye ili kazi iendelee mbele. Usishangae nikikwambia hivi. Ukiona kanisa haliongezeki, tatizo sio wa mchungaji, tatizo ni ya Wakristo. Maana mchungaji ni mchunga kondoo, na hakuna nafasi mchunga kondoo alizaa kondoo. Fasi zote ni kondoo ndo zilizaana. Manake kanisa ikiendelea ni waumini, na likipungua ni nyinyi. Maana nyinyi ndio mnahamasishana, nyinyi ndio mnaitana, nyinyi ndio mnaalikana, nyinyi ndio mnashawishiana. Na kuna wengine kuliko washawishi wengine kuja, wanawashawishi kuondoka. Ole wako wewe, utaibeba laana bure. Waone wanyima wengine raha watoke hapa kuabudu. Akitaka kusimama kusapoti, eti sisi tulianza sapoti pale mapema, hatukuona lolote. Kama hujaona, sisi tumeona. Wacha watu wafanye kadri Mungu anawawezesha. Tena na kukemea katika jina la Yesu. Yakikushinda wewe, usitupelekee roho yako ya uchawi tuingie na sisi tusikie kuchukia kanisa. Hapana, shindwa. Shindwa katika jina la Yesu. Kuliko tuje nyuma ya watu ambao Mungu ametupatia, tunakuja na kuteta, kususa, kiburi. Inasaidia nini? Kwa nini mnafurahi tukishindwa? Eti huyu tunamfuatilia kwa makini. Unafurahi nini nikianguka? Unapata nini? Ukisikia kesho Byenda hahudumu tena, amechanganyikiwa, sasa ni mlevi anavuta bangi, kwako nafaidika nini? Ni ujinga mtu. Mungu akikumbuka taifa analipatia watu. Mkipinga ule mtu, hiyo ni issue yenu. Mkimkubali mnakubali Mungu. Mkimpinga mnapinga Mungu. Mkimkubali mnakubali Mungu.